Mdhamini CRDB siamini kama atakuwa comfortable mpaka sasa. Siamini. Mimi najua, siamini haya makampuni nayajua, siamini. Kwa maana ya NBC wadhamini kuja kutoa na kauli yoyote ile ngumu ambayo watu hawakuitarajia kwenye mpira wa miguu. Tegemeni chochote. Aidha kulaani, aidha kutokuridhishwa, aidha sawa kusema bwana sisi natosha, mkataba mwingine hatuongezi, unatosha. Sasa tutakuwa tunajenga tunabomoa. Inawezekana Yanga ili ambayo analifanya lina faida sana kwa hapo mbeleni. Mimi naamini lina faida kubwa sana kwa huko mbele. Hiyo faida lakini isilete madhara ambayo pia yatakuwa ni ya muda mrefu huko mbele. Si unanielewa? Ndio maana najaribu kuiambia serikali kama wataona inafaa, Wizara ya Michezo, ili swala kama ambavyo walifanya mara kwanza, waliwaita kabla ya Yanga hawajaenda kasi. Ina maana kipindi kile walikuwa jui kama wanaenda kuna nini? Wanaenda kuingilia mambo ya FIFA. Walikuwa wanajua, si ndio? Ila walijua kwamba wanaenda kushauri, ambayo sio dhambi. Bado hawajamaliza kushauri, hawajamaliza kwenda kutengeneza mazingira ya hali ilivyo sasa hivi. Umeelewa? Kwa kunakoelekea ni kubaya sana kuliko ambako hata tumetoka. Serikali iingilie kati. Hali ilipofikia ni mbaya. Kwa hiki ambacho nimekizungumza kama Zandaaani. Yaani itakuwa ni mbaya zaidi ya ubaya wenyewe. Yanga wanakuja na vita nyingine kubwa ambayo mi nadhani kuna haja ya kuiepuka mapema sana. Yaani inatisha. Yaani kuna mtu yani kuna detail unazipata unaanza kuogopa hata kuzizungumza kabisa. Mfano hii nakwambia si Dubai si wapi. Mimi naogopa hata kuizungumza. Naogopa. Yaani haijakaa sawa. Ikitoka ni balaa. Za kila sehemu. Dabi haijachezwa, FA Yanga waingie. Na bado watu wanazunguka kwenye viti pale TFF, na bado Yanga kule wanazunguka kwenye viti, na bado Simba wanazunguka bodi ya ligi. Ase, hii ni hatari sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo pia kuna masuala ya auditing, ukiangalia unaona kuna shida. Manake Yanga wanaweza auditing, wanaweza kaenda Yanga pia. Wanafanya mahesabu yao. Bila shaka wataanza kuuliza kuna hela ambayo zinaingia zile za ubingwa ziko wapi? Yanga wanaeleza nini? Na TFF wamekaa na hela za watu, wanawaeleza nini wale ambao wanazikagua wanakutana na hela ambazo sio zao? Wanaambia nini? Kwa hiyo mpaka dakika hii vita ambayo ipo sasa hivi, Yanga wanakuja na vita nyingine kubwa ambayo mi nadhani kuna haja ya kuiepuka mapema sana. Yaani inatisha. Yaani kuna mtu yani kuna detail unazipata unaanza kuogopa hata kuzizungumza kabisa. Mfano hii nakwambia si Dubai si wapi. Mimi naogopa hata kuizungumza. Naogopa. Yaani haijakaa sawa. Ikitoka ni balaa.
Nikuulize swali langu, nikurudishe nyuma kidogo kwenye kuhusiana na hii dabi. Kwamba Young African wao walishatoa yale maelezo yao kwamba wanahitaji vitu vifanyiwe ili dabi hiyo ichezwe, na ambayo wamesema kwamba haitochezwa tarehe hiyo, kwamba ni tarehe nyingine wakipanga ndo itachezwa. Tukumbuke kuwa mpaka sasa hivi Simba Sport Club yeye anaamini kuwa tarehe 15 mechi ipo na amesema anapeleka timu kama kawaida. Nini kinaenda kutokea iwapo Simba siku hiyo anafika pale uwanjani lakini Young African hatowasili siku hiyo? Je, Simba kupata pointi inaweza ikatokea hiyo?
Kukata pointi hiyo obviously kutokana na kanuni, hasa kanuni ya 31 ambayo inazungumzia masuala hayo ya timu kama haijafika uwanjani. Umeelewa? Yanga ataenda kukata pointi 15. Simba atapewa pointi 3. Shida inavyokuja sasa, Yanga hajapeleka timu uwanjani. Bodi ya ligi wakiona umuhimu wa kulitafakari hii vizuri, nadhani wanatakiwa kuchukua hatua haraka sana. Simba atapewa pointi 3. Yanga wameshatangaza kwamba michezo inayofuata hawatacheza. Wataenda kuipokonya Yanga manake mechi zote, manake mechi 15 15 pointi 45 zinapokonywa. Yanga ameshatangaza msimu ujao hawatacheza. Mimi nadhani kuna haja ya kuangalia, yaani sio ile kujiona kwamba mimi sigusiki, mimi ni mwenye mamlaka. Ndio hapo kuna kuwepo na shida. Kama ukijiona mimi na mamlaka ni sigusiki, hicho ndio kitu kibaya. Yanga asipokuwepo kwenye ligi, unafikiri wadhamini itakuwaje?
Wadhamini, mimi nishazungumza hapa, nishatoaga za ndani kuhusiana na wadhamini. Usifikiri wafanyi tathmini ya hasara ambayo wanaipata. Usifikiri wanafurahia kinachoendelea. Kwao wanapata hasara kubwa sana nje na malengo yao ya kawaida yanakosekana. Kwa hiyo kitakachoenda kutokea, Yanga watakaza fuvu, hawatapeleka timu katika michezo inayofuata. Maana yake hapo kansa inaanza kuwa kubwa mechi inayofuata, maana yake msimu inayokuja Yanga hawako tayari kuingiza uwanjani. Unafikiri mdhamini gani ambaye atakubali aweke pesa zake wakati timu ambazo zinatengeneza biashara hazitakuwepo? Mimi tegemeeni wakati wote. Hii tunaizungumza, tegemeeni wakati wote. Kwa maana ya NBC wadhamini kuja kutoa na kauli yoyote ile ngumu ambayo watu hawakuitarajia kwenye mpira wa miguu. Tegemeeni chochote. Aidha kulaani, aidha kutokuridhishwa, aidha sawa kusema bwana sisi natosha, mkataba mwingine hatuongezi, unatosha. Sasa tutakuwa tunajenga tunabomoa. Kwa hiyo hivi tunavyovizungumza, TFF wasivichukulie kama tunawezekana tunawaonea. Wao ndo mababa wa mpira. Yaani nakwambiaje, TFF mtu yote madamu Mtanzania na vigezo anastahili kuwa rais wa TFF, afisa habari, kuwa bodi, kuwa katibu, kuwa nani. Huu mpira tunaozungumza ni mpira wetu, hakuna mtu anayemiliki kama kwake, kama ilivyo Tanzania. Tanzania ni nchi ya kila mmoja, mpira ni wa kila mmoja. Kwa hiyo waende kwenye maslahi ya mpira wetu. Tunakuelekea ni kwenda kuharibu na kuvuruga kabisa, na ni aibu kubwa na kuelekea zaidi. Manake akitoka nao yazungumza mdhamini kwanza, mdhamini CRDB siamini kama atakuwa comfortable mpaka sasa. Siamini. Mimi najua, siamini haya makampuni nayajua, siamini. NBC siamini kama atakuwa comfortable na hii hali, siamini. Haya makampuni nayajua, wanahitaji faida, wanahitaji malengo yao yatimie. Kama hujatimia kwenye dabi na dabi nyingine inatokea pia umeshindwa kupata majibu, siamini kama ako comfortable. Kwa sasa yote amesababisha nani? Bodi ya ligi na TFF. Umeelewa? Lakini nikwambie ule mbuyu Yanga ndo anaotaka kuukata. Sasa mbuyu utakuwa ni upi utajua huko mbele ya safari.
Lugano, kwa haya yote yanayotokea, dabi haijachezwa, jingine limeibuka hapa. Unaona nini kifanyike ili kuyaweka haya sawa, ili mambo mengine yaendelee wakati bado kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyika mbele?
Ili swala mpaka hapa lilipofikia, hili swala sio la TFF tena. Yaani hili swala sio la TFF tena. TFF hawawezi kusawazisha tena hili swala la FA. FA wa kusawazisha ni nje kutoka TFF, ambapo inatakiwa mamlaka ya serikali iwaite watu. Ndio maana nimezungumza kwamba serikali wana jukumu la kufanya. Haiwezekani TFF walisawazisha hili wakati wako na Yanga wanabishana. Yanga analeta hoja, TFF analeta hoja. Umeelewa? Serikali waingilie kati kwenye EFA. TFF ambapo ana jukumu moja tu la kulimaliza, ambapo ni Wallace Karia. Swala la kulimaliza Wallace Karia ni kuelekea kwenye maamuzi magumu. Inawezekana mapendekezo ya Yanga yale manne yote aliyoyasema, inawezekana asifanye yote kwa 100%, lakini kuna sehemu lazima uonekane umeheshimu na umeambia bwana, nimefanya hapa, nimefanya hapa na hapa na hapa, tukae tumalize hiki kingine hakiwezekani kwa sababu hiki tutakifanya taratibu. Si umeelewa? Wataheshimu Yanga. Lakini kama umekaa kimya, unaanza kubishana bila kusawazisha, umeona? Yani imetoka kwenye TFF kwa sababu mara kwanza, ngoja kwambie, wakati mechi inaahirishwa tarehe 8, mandate yote ilikuwa kwenye bodi ya ligi. TFF alikuwa aguswi. Baadaye ikaonekana bodi ya ligi sawa imeshindwa kulienda ile swala. Likahamia sasa kwa TFF mara baada ya juzi Ally Kamwe kuzungumza kwa matokeo liende kwa TFF. Manake ukizungumza swala la utenguzi na nini linamrudia Wallace Karia ambaye ndo aliyeteua watu na vitu kama hivyo. Lakini kutoka hapo limekuja kwenye FA. Hilo si FA, sio tena la TFF. Uwezi mtu unayepigana naye unataka tumpate suluhisho, kuna mtu mwingine aje awaamlie. Kwa maana hapo limeingia katika hatua nyingine. Kwa hiyo sasa kilichobakia mpaka dakika hii, serikali, Wizara ya Michezo, BMT, kuna jambo la kufanya. BMT wana jambo la kufanya kusawazisha mgogoro. Wakikaa kimya, kuna kipindi itafika hata wao watashindwa kwenda kusawazisha kwa sababu itakuwa liko juu zaidi ya hata uwezo wao wa kuwasawazisha mambo. Manake wao wakija kulalamikiwa nani itakuwaje mfano?
Bomu limeshashuka likaanza kuwagusa labda na mamlaka zingine za juu kabisa ambayo itakiwa sawazishe hili, itakuwa sasa hii ni kansa ambayo haiwezi kutibika. Ushauri wangu, serikali isijitenge na hili, serikali ije isawazishe mapema kabla ya vitu vingine. Yanga silaha ambazo wanazitumia sasa hivi inawezekana ni silaha za kawaida, lakini zinazoenda kuleta baadaye ni silaha ambazo ni za maangamizi.
Bana Lugano, kwa kumalizia kwa jambo hili, kwa yote ambayo tumeongelea, unaweza kumalizia na nini hasa kubwa zaidi?
Cha kumalizia, inawezekana Yanga ili ambayo analifanya lina faida sana kwa hapo mbeleni. Mimi naamini lina faida kubwa sana kwa huko mbele. Hiyo faida lakini isilete madhara ambayo pia yatakuwa ni ya muda mrefu huko mbele. Si unanielewa? Ndio maana najaribu kuiambia serikali kama wataona inafaa, Wizara ya Michezo, ili swala kama ambavyo walifanya mara kwanza, waliwaita kabla ya Yanga hawajaenda kasi. Ina maana kipindi kile walikuwa jui kama wanaenda kunani? Wanaenda kuingilia mambo ya FIFA. Walikuwa najua, si ndio? Ila walijua kwamba wanaenda kushauri, ambayo sio dhambi. Bado hawajamaliza kushauri, hawajamaliza kwenda kutengeneza mazingira ya hali ilivyo sasa hivi. Umeelewa? Kwa kunakoelekea ni kubaya sana kuliko ambako hata tumetoka. Serikali iingilie kati. Hali ilipofikia ni mbaya. Kwa hiki ambacho nimekizungumza kama Zandaaani. Yaani itakuwa ni mbaya zaidi ya ubaya wenyewe.
Bana Lugano, nashukuru sana kwa leo, tuishie hapa.
Asante sana.